Anaitwa Edison ya Luvanga, mwenyekiti wa mtaa Mabatini. Hapa Mabatini tuna changamoto ya mbwa. Hao mbwa wana madhara sana kwa raia. Na mpaka tunapoongea muda huu wameshafanya matukio mawili ambao wameua watoto wawili. Ambao hao mbwa hatujui ni wa nani, sababu kama vile ni mbwa tunaweza kusema ni mbwa pori. Sababu tungejua kama ni wa mtu, tungeenda huyo mtu kumwarrest na kumwambia mbwa wako anafanya moja mbili tatu, kwa nini usiwajaribu kuwafungia ndani. Lakini kwa watoto tuliochukua kwa kushirikiana na mganga mkuu wa jiji pamoja na JKT, sababu tunakaa karibu na JKT mitaa yetu hii, ikionekana mbwa hao wanajificha eneo la mtoni ambao huko mpakana na jeshi. Kwa hiyo jeshi kama wameomba tunanyewe tusaidie kutupunguzia hao mbwa. Nafikiri mpaka sasa wameanza kuwashughulikia na kuwapiga risasi. Kwa upande wa jiji alikuja mganga dokta wa mifugo mpaka hapa mtaani, tukamuonesha maeneo ambayo mbwa huwa wanakaa wanajificha, akatupa sumu, tukatega karibu mitaa yote ambao mbwa wanapenda. Tukatega mtaa wa Mabatini, mtaa wa Kisunga na mtaa wa Senjele, na tukatega sababu sehemu nyingi wanakuwa maeneo ya madampo, tukatega dampo. Kuna sehemu kuna kichaka ambao ndo huwa mchana wanakaa pale, na tulipoenda kupeleka ile siku ya kwanza tulikuta zaidi ya mbwa kama 7 hivi wakakimbia, tukatega sumu pale, lakini tulivyoenda kesho yake tukakuta mbwa mmoja tu ndo alielewa.
Kwa jina naitwa Emmanuel Sindeka Mwangambo. Ni mmoja kati ya ambao watu wamepona kuumwa na hawa mbwa. Hawa mbwa ni wengi kupita kiasi, hasa nyakati za usiku. Na niko jirani sana na maeneo ambayo ndio njia yao kuu inayopita. Katika biashara zangu hapa huwa wanapita mara kwa mara. Na hawa mbwa ni wakubwa kiasi kwamba wanafugwa, lakini ni kama mbwa pori wale. Wanapita watano, sita, saba. Juzi mimi nimepita usiku, nimetoka zangu shamba, nimevamiwa pale karibu na shule, nyuma ya shule ya Mabatini. Nimevamiwa. Lakini kwa jitihada zangu na juhudi nilichukua mawe nikaanza kuyabonda yakakimbia. Vinginevyo yangenizuru. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba serikali itusaidie, vinginevyo hali hatari ni kubwa sana, kwa sababu wameshaua hata watoto wawili wameshauawa na hao mbwa.
Na mimi ni Songoro tu. Yani mbwa hao unaposema nyuma kwanza aliuawa mtoto mmoja, wakamnyofua akasema huyu ni bahati mbaya. Wakasema huyu mbwa ni mtu, mbwa mtu, mbwa mtu. Yule mtoto alikufa ki ajabu ajabu. Tukadhani labda ni mbwa tu wa kawaida. Sasa ametokezea mbwa poli hao wamekuja ni tofauti. Yaani wanang'ata popote pale, kama ndio mzee mimi kama hapa sijui biashara. Mimi ni mnywaji, naogopa hata kutoka ndani. Jinsi walivyo. Wakikaa kama nyumbani kwangu kule, wala waeleweki wanakotoka na kurudi. Yaani waeleweki wanakotoka. Kwa hiyo nyinyi jamani, nyinyi wanyama pori, tunaomba wanyama pori hao wanakwenda misitu, si wanyama wale. Bwana misitu, bwana pori, tunaomba wasakame hawa. Alafu cha pili, kila mbwa aliyofuga ndani mwake wamchunguze huyu ana sumu au ana matatizo gani au ni kichaa au ni nani. Kila mbwa aliyofuga mule ndani. Maana mtaanza nyama pori, mtaanza kupiga bunduki, mnampiga hata yule aliyomfuga kumtegemea yeye ndani mwake. Kwa hiyo tunaomba kila nyumba aliyofuga mbwa munani mcheki huyu mbwa yuko salama au sio salama. Mara nyingine wao mbwa wanaweza kuwa wanakutana, maana mbwa wanakutanaga kama hii. Wakikutana hapa ni changamoto, wanakutana wanarudi, wanakutana wanarudi, wanapeana ishara, wewe nenda kwenu, mimi nitalala kule.
Jina naitwa Getruda Richard Vungwa, ni kaimu mtaa wa Mianzini. Asante sana. Kwa kweli tuna kilio kikubwa wananchi, kilio cha mbwa kimetuathiri kabisa katika ubongoni mwetu, katika maisha yetu. Tumeweka maisha yetu yako hatarishi kwa sababu tunaogopa mbwa. Mpaka sasa wananchi hatutoki nje bila fimbo, hadi chooni ni shida kwa mwananchi, wao wananchi, wao watoto Kwa hiyo imefika tunapotoka nje, mara wote tunaamshana kwamba jamani tunaenda nje. Kwa kweli mbwa zimeasili katika mtaa wetu, ni shida. Zimejeruhi watoto wawili ambao tumesikitika sana kwa ajili ya mbwa. Na katika mtaani kwetu kuna mbwa zinazunguka usiku. Zinazunguka zinakuwa 7, 5, 10 na ni mambwa ni makubwa manene yamekaa kama mbuzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.